Sasa wapo mashekhe wanaweza kumjibu lakini hawamjibu. Hatima yake anatokea mtu mwenzao kabisa anamjibu. Ndo kama huyu Muhammad. Muhammad amezungumza kuhusu Maulid, akatoa lugha za mbaya kwa watu wa Maulid, lakini hakuna alichopata isipokuwa walitokezea watu mawahabi wenzake kabisa wakamjibu. Na kumjibu kwenyewe wamemtukana mfano wa yeye alivyotukana watu wa Maulid. Kwa wao hawakumjibu kwa masala ya Maulid, kwa sababu ndo mawahabi wenzake, lakini wao walimtukana na wakampa lugha za kashfa. Sasa mimi nina mfano mzuri hapa, Baada ya Muhammad Bachu kutukana sana watu wa Maulidi, kuwatolea maneno ya kashfa, kilichotokea ni kipi? Kwa sababu kama tadinu tudano, unavyofanya ndo utakavyolipa. Na ukiwatukana maulama Allah hakuachi. Ukiwatukana wanachuoni mashekhe Allah hakuachi. Na wewe atatokezea mtu atakutukana. Kwa hiyo watu wa Maulidi wanatukanwa, halafu wale watu wa Maulidi hawajibu. Wanaokuja kujibu ni wale wale wanaotukana, wanakuja kutafunana wenyewe kwa wenyewe. Sasa huyu bwana Muhammad Bachu baada ya kuropoka sana, hatima yake siku mbili hizi hizi yeye kishamaliza kutukana watu wa Maulidi, sio washirikina na nini, mambo ambayo tutaweka wazi hapa. Akamtukana Busiri akasema ni mshirikina kwa sababu ya ufahamu wake finyu tu. Sasa baada ya hayo, kule Tanga kuna kundi la Sheikh Kasim Mafuta. Katika lile kundi mmoja akatoka akawa anatangaza mihadhara yao itakayofanyika siku hizi. Basi kuna maneno akayaleta kwa Muhammad Bachu mwenzao huyo, yani Muhammad Bachu huyo ni mwahabi mwenzao. Wala watu wa Maulidi hawakutoka wakamtukana Muhammad Bachu. Ametoka mwahabi mwenzake akamtolea maneno ya kashfa kama alikuwa anatoa yeye kwa watu wa Maulidi. Hivyo ndo Allah anavyolipa. Sasa mfano wa sauti nitaweka hapa mfano wa sauti ili mumsikie Muhammad Mafuta ambaye ni ndugu yake Kasim Mafuta anasema vipi kuhusu Muhammad Bachu. Sio watu wa Maulidi hao. Muhammad Mafuta anasemaje kuhusu Muhammad Bachu? Sasa msikilize.
Sijui kasomea wapi uhadithi wake, anaropokwa ropokwa tu, anaitwa Muhammad Bachu. Kama tulivyogusia jana, ni kijana anaropokwa ropokwa tu, si mtu wa ilmu. Anahitaji akae chini asome, asome sana, aje katika madrasa zetu kama vile Markaz Sheikhul Islam bin Taimia, aje asome. Na kwa kuwa manzila yake au manzila baba yake mbele yetu sisi, ni mtu tulikuwa tunamheshimu na ni mtu ambaye alijua haki mwishoni wa uhai wake, kwa sababu tulimlingania dawa salafia, na mimi pia nilikuwepo usiku ambao tumekwenda nyumbani kwake Sheikh Nasr Bachu, Allah muhifadhi. Sasa ana kijana wake anaitwa Muhammad Bachu, yeye amekwenda sio katika jada, ni mtu arukaruka, mara na mahisbi, mara takfiri, mara kadha, mara yuko na maibadhi, mara hivi. Ala kulli hal, ana akhta nyingi katika manhaji yake. Kadhalika manhaji yake ni kukusanya tu, mara yuko kina Naabidina na kina Naaman. Naamani yeye anaungana kina Haruna Rasi, Haruna Rasi kwa kina Bariyani. Sasa huyu ni msalafi wa vipi? Si salafi huyu, si salafi. Kwa hiyo sisi tunamwambia kwa lugha nyepesi na lugha pole kwamba ajihurumie, arudi katika mstari wa sawa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio mjuzi. Tunamwombea Allah subhanahu, tunamuomba kwa Allah, tunamuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala amrejeshe katika usawa, amrejeshe katika usawa. Kama nilivyozungumza kwamba huyu kijana baleghe zinamsumbua, sio ilmu, baleghe.
Kwa hiyo hayo ndio alikuwa maneno ya Muhammad Mafuta. Anamwambia Muhammad Bachu baleghe inamsumbua, anaropokwa ropokwa, bali kuna maneno humu ndani ameyazungumza kuhusu babake, si maneno ukiyasikiliza utajua, utafahamu zaidi haya maneno yangu. Anasema Sheikh Nasr Bachu naye alikuja kuijua haki mwishoni mwishoni mwa uhai wake. Unaona? Ina maana kile kipindi chote alichokuwa anafanya harakati Sheikh Nasr Bachu rahimahullah, Alikuwa haijui haki. Haki amekuja kujua mwishoni mwa uhai wake. Unaona maneno hayo? Kwa hiyo hapa nataka nikwambieni cha mwanzo mkijue kwamba ukitukana maulama, na ndio maana watu wa maulidi wanakaa kimya, kwa sababu ukitukana atatokea mwenzako atakutukana na wewe. Kwa hiyo mfano mzuri ni huu, na kwa hivyo tulitarajia sisi watu kama hao watampa support kwa sababu ni mawahabi wenzake, lakini aliambulia kwa mawahabi wenzake siku hizi hizi, yani hii sauti ni ya siku mbili hizi. Kwa hiyo aliambulia na yeye kupewa matusi kwamba anarukaruka na hajifahamu, hajielewi, baleghe inamsumbua. Hilo jambo la kwanza, kwamba ukiwatukana maulama basi na wewe hutasalimika, utatukanwa na wanao, utatukanwa na watu ambao umewasomesha mwenyewe. Na hilo ndo tunaloliona sasa hivi. Ansar Sunna zamani waliotukana mashekhe wetu tukavumilia, mashekhe wetu wakanyamaza kimya. Sasa hivi wamekuja masalafu wanawatukana na wao Ansar Sunna. Sheikh Salim Barahiani kule Tanzania bara alifika mpaka kusema juzi anazindua kitabu chake, anasema hawa watu masalafu washakuwa ni kero. Leo nasema hivyo Sheikh Barahiani kwamba hawa wameshakuwa kero. Nyie mlipokuwa mnawatukana mashekhe wetu mlikuwa mnaona raha. Haya ni malipo Allah anakulipeni hapa duniani, na kama hamtutubia na akhira atakulipeni. Kwa hilo la kwanza. La pili, sisi mashekhe wetu kwa nini hawamjibu Muhammad Bachu? Mashekhe wetu hawamjibu Muhammad Bachu kwa sababu mtu mwenye tabia ya kukufurisha Waislamu wenzake, kuwaita washirikina, kama yeye Muhammad Bachu amemuita Imam Buuswiri, tutaweka wazi hapa mshirikina kwa maneno ambayo yeye tu hakuyafahamu. Sasa ukiwa na tabia hii ya kukufurisha kufurisha, tabia ya kuzungumza zungumza, kuwaita watu washirikina, kuwaita watu wazushi wataingia motoni, ukajifanya wewe uko safi. Kwa nini sisi hatujibu? Mashehe wetu sasa hivi wamenyamaza kimya, hawamjibu huyu kijana kwa sababu kuna maneno ya Muqbilil Hadi ambaye ni shekhe wa Kiwahabi, maneno mazuri sana ambayo sisi haya maneno tukiona huwa tunaishia kucheka basi. Maneno ya Muqbilil Hadi ni shekhe wa Kiwahabi naye huyo, sio sufi huyo, shekhe wa Kiwahabi. Anasema hivi Muqbilil Hadi kwenye kitabu kinachoitwa ukirejea Al-Ajwibatu Sadida fi Fatawa Al-Aqida, ukirejea huko masala 140 utaona anasema hivi Muqbilil Hadi anasema falladhi yukaffiru almuslimina yu'tabaru kalban min kilabin nar, yule ambaye ana tabia kuwakufurisha Waislamu huwa anazingatiwa mbwa katika majibu ya motoni. Hayo ni maneno ya Muqbilil Hadi, muwahabi mwenzao. Kwa hiyo sisi watu mashehe wetu utaona amekaa kimya, huyu kijana amezungumza maneno machafu mabovu, hawajamjibu kwa sababu yani kinachozingatiwa kwa hakuna kinachoongezeka kwetu sisi isipokuwa kila akizungumza huyu kijana tunaona tu tunazidi kupambanukiwa na ufinyu wa fahamu zake, tunazidi kupambanukiwa na uchache wa adabu zake, tunazidi kupambanukiwa na uchache wa maarifa yake. Na huwa tunaona kwamba mwenzao kishatwambia maneno haya kwamba mkimuona jamani mtu ana tabia hivi, huyo huzingatiwa mbwa katika mbwa wa motoni. Muqbilil Hadi maneno yake. Kwa hiyo na sisi huyu kijana akiwa anazungumza tu hivi tunayatazama haya maneno ya shekhe wake, na kwa hivyo ndio maana huwa tunakaa kimya, huwa tunamzingatia kalbun min kilabin nar, kama walivyosema mashekhe wao. Kwa na sisi tunamzingatia kama alivyotuambia shekhe wao, ndio maana huwa tunakaa kimya. Na yeye mwenyewe akiona watu wamekaa kimya anakuwa anaona kama yeye anajua sana na hawezekani kwamba anaweza sana. Sasa baada ya haya machache kama mukhtasar nimeyazungumza, sasa naomba nianze kunukuu maneno ambayo yeye aliyaona huko na akakurupuka moja kwa moja, akaja akaanza kusema kwamba Buuswiri na wafanya maulidi wa shirikina wanampa mtume sifa za Mungu. Kuna kitabu kinaitwa Burda. Hichi kitabu ni cha Sheikh Buuswiri amekitunga Burda. Hichi kitabu maarufu, kinasomwa, kinaimbwa kasida maarufu sana. Sasa ndani ya hichi kitabu kuna mashairi huyu bwana alipoona tu moja kwa moja akakurupuka. Moja kwa moja yeye, yani ilikuwa ni njia nyepesi tu, atuulize sisi wenye Burda alafu tumjibu. Tumwambie tu hapo makusudio yake nini. Yani ukiona kitu hujakifahamu uliza. Wa kam min aibin qawlan sahiha wa afathu min alfahmi saqimi, anasema mshairi, wangapi jambo sahihi hulitia dosari, kumbe tatizo si kwamba lile jambo ni si sahihi, tatizo ufahamu wao. Wanasema hili jambo sivyo bwana, kumbe lile jambo halina dosari yoyote, wao ndo hawajaufahamu.
Sasa tatizo kubwa la hawa watu ni ufahamu, na huyu naye ana maradhi, mkaidi, halafu hana ufahamu, ufahamu wake mbovu, halafu hajui na hajijui kwamba hajui, halafu mkaidi. Sasa kuna maneno aliyaona kwenye Burda hayo, akatanua domo lake, washirikina, Buswiri mshirikina. Maneno yenyewe aliyoyaona yanasema hivi: ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka inda hululi alhadith alamam. Yani Buswiri anasema, ewe mbora wa viumbe, anamwambia Mtume, mie sina wa kumkimbilia isipokuwa wewe wakati itakapotokea alhadithul amam, tukio litakalokumba watu. Sina wa kumkimbilia mimi isipokuwa wewe. Buswiri anasema mimi likishatokea tukio kubwa hilo, likitokea tukio kubwa, sina wa kumkimbilia isipokuwa wewe. Kwa hiyo akasema, unaona mtu anasema unamkimbilia mtume, unamkimbilia mtume bwana kwenye tukio kubwa, wa kukimbiliwa ni Mungu bwana. Kumbe alikuwa, mimi nina sherehe nne hapa, nina sherehe nne za Burda. Alikuwa zitafute hizi tu kwanza. Ya kwanza inaitwa Iqdul Jawhar fi Maulidi Nabii al-Azhar. Angelikichukua hichi kitabu akaiangalia hilo neno alhadith al-amam maana yake nini, angeliona hapa maana yake ni haulu yaumal qiyama, kile kishindo na kitisho cha siku ya kiyama, ndo maana ya alhadith al-amam. Yani ile siku ya kiyama siku kutakuwa kuna fadhaiko. Sasa tukio lile ndo alikuwa analizungumza Buswiri, na hadithi ipo. Hadithi inasema, hiyo hadithi maarufu, wala hatuna haja ya kuisoma. Hadithi inasema siku ya kiyama, nadhani hata nyinyi mshawahi kuisikia. Hadithi inasema siku ya kiyama watu watasimama mpaka watachoka shida. Kwa hiyo watu wataenda kwa mitume tofauti tofauti, basi tuombee kwa Allah tuhukumiwe. Kila mtume atataja, ataenda kwa Musa, ataenda kila mtume atasema mimi naogopa, mimi nilifanya hili duniani, mimi naogopa, mimi nilifanya hili. Wakenda kwa mtume, mwisho wataenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ataambia mimi ndo mwenyewe. Kwa hiyo mtume ataenda atamuomba Allah, watu watahukumiwa motoni, watapelekwa motoni, wa peponi watapelekwa motoni. Yaani walikuwa watu wamewekwa tu wanasubiri hukumu muda mrefu sana. Sasa hii ndo maana aliyokusudia Buswiri alhadith al-amam, maana lile tukio litakalokumba kila mmoja ni tukio la kiyama. Siku ya kiyama, siku hiyo watu kweli, hadithi inaeleza kwamba mwisho watu watamkimbilia mtume, na huko kwa mtume ndo atakakopata suluhu. Sasa mtu anaenda kusema mtu akikutana na shida amesema mkimbilia mtume, alikuwa ulize tu. Hiyo ni ya kwanza, yani hii ni sherehe ya kwanza ya Burda inaitwa Aqdul Jawhar. Sherehe ya pili, hivi vitabu angelivitafuta tu akatuambia sisi tumtafutie, tungempelekea visoma. Chengine kinaitwa Adh-Dhukhru wal-Udda, Adh-Dhukhru wal-Udda fi sharh al-Burda. Nacho Adh-Dhukhru wal-Udda ukikifungua maneno hayo anasema hivyo hivyo, anasema hivyo hivyo naye ya akrama rusul mali man aludhu bihi siwaka inda hululi alhadith alamam. Anaeleza, anasema akatoa maelezo mengi, lakini akasema wal muradu min alhadith fihi haulu alqiyama. Na ikasema vile vile, kama haitoshi, kuna sherhe nyingine ya Hashiatul Bajuri, Hashiatul Bajuri ala matni al-Burda. Kama angeichukua hii nayo Hashiatu al-Bajuri ala matni al-Burda akaisoma, wala asingepata tabu, nayo imesema hivyo hivyo. Bali kuna sherhe nyingine ya Sheikh Khalid al-Azhari, nayo pia kasherehesha Burda, nayo angelisoma imesema hivyo hivyo. Hizo zote zimezungumza kwamba alhadith al-amam ni, yani manake ni alhadithu al-am ash-shamil li jami' al-khalq, wal muradu bidhalika alhadith haulu yawm al-qiyama. Kwa hiyo hili ni tukio la siku ya kiyama, ndo Buswiri alolikusudia kwenye kitabu chake, na ndo wanachuoni sherehe hizo zote ukienda ukaangalia wanazungumza hivyo. Sasa yeye anatoka tu ameenda kuona, sijui ameona tafsiri za nani, akatoka kwa kenda kusema tu. Wanasema wanapopatwa na shida wanamkimbilia mtume. He, uliza kwanza kabla ya kusema. Moja katika upungufu wa akili ya mtu kujua kumpima mtu alafu jue huyu punguani ni kwamba anasema bila ya kuuliza.
Yani anasema tu bila kuuliza, yeye anaongea tu. Kwanza hemuuliza, ukishalifahamu ndo litolee hukumu. Lakini kwenye burda hii pia kuna mstari mwingine ukampa shida. Kuna mstari mwingine ukampa shida ambao unasema mstari katika burda anasema Sheikh Buswiri, wa min ulumika ilmu lawhi wal qalam. Ya anasema fa inna min judika dunya wa dhurrataha wa min ulumika ilmu lawhi wal qalam. Anamwambia Mtume, katika elimu yako wewe Mtume ni ilmu ya lawhi wal qalam. Ilmu lawhi wal qalam, lawhi al mahfudh na qalam ni ile kalamu ambayo ni ambayo inaandika yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakadiria, mambo ya ghaib kwa ufupi. Kwa hiyo ilmu ya lawhi na qalam kwa ufupi ni ilmu ya ghaib. Sasa Buswiri anamwambia, na katika elimu yako wewe, na miongoni mwa elimu yako wewe ni elimu ya lauhi na qalam. Angalia, wa min ulumika, kuna min hapo. Hiyo min kilugha kila mtu anajua min ni tabaidh. Maana sio kwamba elimu yako wewe ni umeibeba ile elimu ya lauhi na katika elimu yako ndio na mtume umejuzwa kidogo elimu ya ghaibu. Sasa je, kusema mtume ana elimu ya ghaibu ni kosa? Elimu ya ghaibu anayo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema alimul ghaib fala yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtadha min rasul. Allah ndo mwenye elimu ya ghaibu na wala hamdhihirishii elimu yake yoyote isipokuwa wale alioaridhia katika mitume. Yule aliyomridhia katika mitume, mtume, illa man irtadha min rasul, isipokuwa aliyemridhia. Kwa hiyo kama kuna mtume kamridhia, anamchungulisha kidogo mambo ya ghaibu. Na hayo elimu ya ghaibu mtume anayo. Tukisema hivi sasa watu ndo wanachanganyikiwa, na mmoja huyu. Angalia Ibn Baz katika Majmuu al-Fatawa. Ibn Baz anasema hivi, anasema fallahu yuhi ila ar-rusul ma shaa kama auha ila nabiyina. Allah amepeleka wahi kwa mitume apendavyo awatakao, kama alivyopeleka wahi kwa nabii wetu. Ashyaan, amewafunulia mambo mbalimbali kathira, mengi, min amri al-akhirah, katika mambo ya akhira, wa amri al-qiyama, mambo ya qiyama, wa amri al-janna, mambo ya pepo, wa nari, na moto, wa ma yakunu fi akhiri zaman, na yale yatakayotokea akhiri zaman, mwisho wa dunia huko, min ad-dajjal, mambo ya dajjal hayo, wa yajuj wa majuj wa ghairi dhalika mimma yakunu akhiru zaman, na mengineyo katika yatakuwa akhiru zaman. Ibn Baz huyu anasema katika Majmuu Fatawa mwisho anasema kullu hadha min ilmi al-ghaib auha Allahu bihi ila nabiyihi, haya yote ni katika ilmu ya ghaibu Allah amemfunulia nabii wake. Tumefahamiana? Ghaibu maana yake nini? Ilmu ya ghaibu ni elimu ya visivyojulikana. Maana wewe huwezi ukatwambia sisi kesho kutatokea hiki na hiki na hiki. Kesho kutwa Ustadh Haji utaumwa mathalan. Kesho kutwa kutatokea, huwezi. Sababu hiyo ni ilmu al-ghaib. Au ukatwambia kaburi hili mtume alikuwa mpaka anasema, na katika hadithi sahihi, hawa watu humu wanaadhibiwa hivi sasa makaburini. Unaona? Anasema hawa watu wanaadhibiwa. Tumeshasoma hadithi, na hawaadhibiwi kwamba wanayodhani kwamba ni makubwa kwa wao kwa sababu ya cheche za mikojo na vitu kama hivyo. Anajua mtume ameeleza hadithi za dalili za kiyama kwamba kiyama kikikaribia kutaonekana dalili hizi hizi. Yeye haja kutokea hayo mambo, anaeleza kwamba yatatokea. Sasa hiyo ni ilmu ya ghaib. Sisi tunaposema mtume ana ilmu ya ghaib, hatukusudii kwamba anayo ilmu ya ghaib kama ile alionayo Allah. Tunakusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala pekee ndo ana ilmu ya ghaib na anojua vya mbele. Ile katika ile ilmu yake ya ghaib wapo alowajuza mambo ya ghaib. Kwani ilmu maana yake nini? Ujuzi. Ilmu ni ujuzi. Kwa hiyo Allah katika elimu yake ya ghaib akawajuza kidogo manabii wake. Ndio unaona mtume kaelezea mambo yanayokuja mbele, akaeleza. Kwa maana yake mtume, kwa hiyo Buswiri hakukusudia kwamba mtume ana elimu ya ghaibu kama alionayo Allah. Yani maana yake mtume kajuzwa mambo ya ghaibu. Kwa hiyo kama kajuzwa mambo ya ghaibu akawa anayajua, maana yake si ndio ana elimu nayo hayo aliyojuzwa machache, si ndio jamani? Kama mtume anajua baadaye kutatokea nini, mtume anajua Mpaka alikuwa anatabiri masahaba fulani atauawa hapa, fulani anajua leo yanayoendelea kaburini kwamba hawa wanaadhibiwa sasa hivi. Haya ni mambo ya ghaibu. Tumefahamiana? Siku ya kiyama anaeleza habari za Dajjal na nani. Kwa hiyo hayo manake ni mambo ya ghaibu. Sasa mambo ya ghaibu hayo wakati alikuwa anayajua Mtume, manake ndo ana ujuzi nayo, na hiyo ndo ilmu ambayo kapewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatukusudii elimu ile alionayo Allah. Tunafahamiana? Kwa hiyo kiufupi anakuwa anazungumza, yani sisi sijui tutumie nguvu gani kulielewesha hili jichwa, lakini kiufupi labda ndo kama walivyosema mashekhe wao kwamba balehe inamsumbua. Inawezekana ikawa ni kweli yale maneno, balehe inamsumbua na yeye ndo anahangaika hivyo, na amehangaika siku nyingi sana, lakini inawezekana ikawa hivyo. Na katika mambo mengi aliyoyasema, ni kwamba alizungumza kuwa mashia wameleta maulid. Sawa, ingawa sisi tunachokitambua katika vilivyoelezwa na maulama kwamba wa kwanza ni Malik Mudhaffar ndo alianzisha mikusanyiko ya maulidi. Wakina Ibn Sheikh Ibn Kathir wanazungumza hayo. Ibn Kathir katika tarehe yake anazungumza, anamsifu huyu Malik Mudhaffar kwamba yeye ndo wa kwanza kuanzisha mikusanyiko na nini. Lakini twende hivyo hivyo kwamba Mtume kwamba maulidi yameanzishwa na Mashia. Kwa hiyo anasema kwa nini maulidi kwa kuwa yameanzishwa na Mashia, kwa nini sisi tuyachukue na yale yameanzishwa na Mashia? Anahoji hivyo. Kwa nini sisi tuyachukue na kwa sababu na yayo yameanzishwa na Mashia ya maulidi? Haya, subiri twende taratibu. Mimi huwa napenda, na hili ndo tatizo. Tatizo ni uadilifu. Uadilifu tu. Tatizo watu hawasimami katika uadilifu. Subiri nikupeni mfano. Nikuonyesheni kwamba watu sasa hivi hawasimami kwenye uadilifu wa hoja. Unamkuta mtu anawatukana mashehe wengine, anawashambulia. Ukimuuliza kwa nini wewe unatoa matusi maneno makali, unamuita mtu mzushi, kwa nini humpi udhuru, unamuita mtu mshirikina, unamuita mtu hivi na hivi, anakwambia hata maulama nao waliradiana wakatumia maneno makali baadhi ya wakati. Halafu mtu huyo huyo wakati mwingine anarudi anasema maulama bwana, nyie na nyie masufi mna kazi kweli kweli. Hata huyo Shafi mwenyewe amesema maneno yake mengine yanaenda kinyume na hadithi, yapigeni na ukuta. Unaona? Yeye wakati mwingine anatumia vitu vilivyokuwa si sahihi, anatumia mgongo wa maulama, anashambulia watu, anatolea watu maneno ya jeuri. Halafu yeye anakuja kutumia mgongo huo wa maulama kwa lile asilolitaka yeye, anasema hapa tulipiga ukuta. Sisi tunafahamiana? Sasa na hapa uadilifu hamna. Sisi tuliuliza swali mpaka leo hatujapata majibu. Kuna vitu vingi jamani vimezushwa, si maulidi peke yake, vingi. Na kuna kitabu hapa kinaitwa Mafhumul Bid'a, ni kitabu kizuri. Hata huyu Muhammad Bachu nadhani hichi kitabu Mafhumul Bid'a akikisoma mstari baada ya mstari mpaka akakimaliza, akili yake itaongezeka na maarifa yake yataongezeka, huenda machachari yakapungua. Hasomi vitabu yeye, akishaona kitabu ambacho cha Kiwahabi kimezungumza popo na anatoka mbio anaenda kusema. Hawi mwadilifu katika kutafuta jambo na kulitafiti. Tumeuliza swali hilo kwamba kuna mambo mengi yamezushwa, lakini hebu tuchukue moja tu. Mengi yamezushwa, lakini tuchukue moja. Moja tunauliza sisi mpaka leo, mashindano ya Qur'ani. Jamani, mbona mashindano ya Qur'ani kama maulidi vile? Ukifika sasa hivi husikii mashindano ya Qur'ani, si ndio? La, subiri ifike Ramadhani. Dar es Salaam huko kuna mashindano makubwa. Uliwahi kuyasikia baada ya Ramadhani ile? Uliwahi kuyasikia kafanyika tena yale? Kwa nini asifanyike yale mpaka siku ya Ramadhani? Michujo inafanyika siku hizi. Siku ya Ramadhani ndio inakuwa finali. Kwa nini iwe ndani ya Ramadhani? Kwa sababu ndo mwezi ulioshushwa Qur'ani. Kafanya vile Mtume kakwambieni mfanye mashindano haya, ndo mwezi ulioshushwa Qur'ani. Na huku kwenye Maulidi ndo mwezi aliozaliwa. Alikwambieni Mtume mfanye vile, mkusanyike, halafu watu wengine wapewe zawadi. Mtu kahifadhi juzuu 30, mmoja anaambiwa ameshinda, mmoja ameshindwa. Mtu kahifadhi juzuu 30 unamwambia kashindwa vipi? Halafu mmoja anapewa milioni 5, mwingine mara anapewa milioni 2. Kashindwa vipi huyu kahifadhi juzuu 30? Watu wanashangilia uwanjani pale. Mashindano ya Qur'an, anaenda mtu anakaa majaji, wanamjaji, huyu kashindwa, huyu kashinda. Yale yamefanyika lini wakati wa Mtume au masahaba?
Au karne nne bora? Hayajafanyika. Uzushi. Lakini kwenye maulidi anakuambia hata kama mnasema mnasoma sira ya Mtume, hata kama mnasoma Qur'an kwenye maulidi, hata kama mnasoma hadithi, wakati mfumo huo ulikuwa haupo ni bid'a, hata kama mnafanya vizuri. Na kule ndo vile vile basi, hata kama ile Qur'ani ni jambo zuri na nini, itakuwa ni bid'a tu ile. Masahaba walimpenda Mtume, mbona hawajafanya maulidi? Na nyie masahaba walipenda Qur'ani, mbona hawajafanya mashindano ya Qur'ani? Sasa kwa nini watu hawaadilifu? Sasa Salim Barahiani Sheikh alijaribu kujibu hili swala kituko. Alijibu swali hili kwa nini mashindano ya Qur'ani hamsemi bid'a? Akaenda akasema kwa mashindano ya Qur'ani yamethibiti na makongamano na mashindano ya Qur'ani yamethibiti. Mtume aliposimama akawaita watu mara ya kwanza akamwambia na kulinganieni kwamba mimi ni mtume. Ndo tayari kongamano hilo. He. Sasa kwa nini hilo lisiwe maulidi? Limekuwa kongamano. Kwa hiyo watu hawawi waadilifu katika hoja. Hawawi waadilifu. Sasa narudi kwenye point. Kwa maana Muhammad Bachu anasema haya yametoka kwa Mashia na Mashia si watu wazuri na nini, kwa nini tuyapokee maulidi? Na mimi nauliza swali na anijibu, nauliza swali anijibu. Mnafahamu mitandao ya kijamii, Facebook, ndio Instagram, YouTube, waanzilishwa hiyo mitandao na wanaoisimamia wanaonufaika ni watu gani? Mashehe, mikafiri, mafrimason, watu wenye chuki na Uislamu ndio wanaosimamia hiyo mitandao na wananufaika. Kwa hiyo mtandao, ngoja nikupe taswira vizuri ili swali likae vizuri. Mtandao ni kama dampo ambalo mtu akitaka anaenda kutupa vitu vyake vizuri, akitaka anaenda kutupa kitu kibaya, akitaka, tumefahamiana eh? Dampo ambalo mtu huyu anaenda kutupa godoro, huyu anaenda kutupa kinyesi, huyu anaenda kutupa simu, huyu anaenda, ndio ilivyo mitandao. Mitandao ukitizama mle ndani kuna watu wameweka picha chafu hasa mle, si ndio? Lakini kuna watu wengine wanaenda mle wanalingania dini. Kwenye dampo lile lile kuna watu wanaenda wanalitumia lile dampo kulingania dini. Ambapo ukilingania dini mle kwenye Facebook, kwenye wapi, Twitter, Instagram, wapi, ukilingania na yeye Muhammad Bachu ndo mkuu, yuko YouTube. Ukilingania tu kule watu wananufaika huko. Waislamu wananufaika, lakini na watu kule wananufaika. Makafiri wananufaika, na ndo kama unawapa nguvu katika matumizi, mitandao inazidi kutumiwa, una support. Sasa kificho chako utasema lakini mimi natumia kwa upande wa dini, lakini hili jambo wanaliasisi makafiri na wanalisimamia makafiri, na ndani ya jambo hili pia kuna watu wanafanya vurugu. Si tunafahamiana eh? Kwenye maulidi hata kama wameasisi mashia, lakini kwenye maulidi hamna mambo mawili mawili. Kwenye maulidi watu wanakaa wanasoma sira ya mtume, wanamueleza mtume. Yaani umeenda kukataa maulidi ambayo watu wanakaa wanamueleza mtume tu basi wanakula. Umeenda kukataa, umeenda kubali dampo hili ambalo mle mna watu mchanganyiko, mna wanaoeleza kulitumia lile umekubali. Haya. Basi na mitandao tusitumie. Ukimuuliza mtu anakuambia haya ni mambo ya kidunia. Mambo ya kidunia ushatia dini mle. Ushatia dini, unaweza usisambaze dini kupitia, yani ukae vile vile. Sambaza dini hivi hivi kama alivyokuwa anafanya mtume. Usitumie mitandao kwa sababu ile mitandao unaipa nguvu na makafiri unawanufaisha, wanapata nguvu, unawafurahisha kweli. Na wala hawaoni wewe kama la wao wanalolifanya linaathiri zaidi kuliko. Naambieni mitandao inakuharibu na kutengeneza, ipi kubwa zaidi? Kuharibu ni kubwa zaidi mitandao, watu wanaangalia picha chafu. Kwa hiyo kiufupi ninachokisema ni kwamba uadilifu katika hoja haupo. Uadilifu katika hoja haupo. Kwa hiyo kama amekataa maulidi kutoka kwa Mashia, mimi nampa mfano mdogo, akatae kusambaza dini, kutangaza dini kupitia mitandao ya kijamii, kupitia dampo lile ambalo kila mmoja anaenda kuweka chake, na yeye atoke mle asilipokele, kwa sababu na lile linatoka kwa makafiri, bali lile ndo dudana bado linawanufaisha makafiri na wanalifurahia. Kwa kifupi inakuwa ni yule kuishiwa hoja na kurukaruka, na wengine wanaishiwa hoja mpaka wanasema ni happy birthday, sijui happy birthday gani mwezi huu wa mfungo sita. Kuna wengine si kila siku hapa sisi tupo Koreko tunasikia mabomba maulidi kila siku huko, si ndio? Ni maeneo ya Fuoni huko.
Kila siku mjini huko inafanywa, leo imefanyika kamati gani, sijui imefanya maulidi, kila mashamba huko mfunguo sita wote kila siku maulidi mahali hapakosi. Happy birthday gani jamani? Au inayofanana na, au anasema inafanana na Christmas. Christmas inafanywa hivyo kwamba mwezi mzima, leo hapa kesho hapa, Christmas inafanywa hivyo. Yaani kule kuishiwa hoja na chuki. Huyu bwana ni ana sifa ya mawahabi wote wanatawaliwa na chuki. Yaani wanaongozwa na chuki, ndio inayowaongoza. Na kwa hivyo tunakuwa hatufikii malengo. Sasa kuna watu wanasema happy birthday, yani uongo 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 tu. Yaani ili mradi mtu hana kile cha kusema. Wengine wanahoji kwa nini mwezi huu wa mfungo sita ndo mtume kafa huo, kwa nini msisikitike? Swali ambalo Imamu Suyuti ameshalijibu kwamba mtume, sheria ya Kiislamu inahimiza watu kufurahia neema na inawafundisha watu kunyamaza wakati wa misiba na kuvumilia na kunyamazia kimya. Mfano akatoa akasema mfano wa vile ambavyo mtu anachinja wakati anapozaa mtoto anatakiwa achinje hakika, lakini anapokufa mtoto hatakiwi achinje. Kwa maana ile ya mwanzo ni kufurahia na kushukuru, lakini kwenye msiba ananyamaza. Sasa tena tutaomboleza vipi? Yaani kifupi kunakuwa kuna maswali mengine mengi mengi ambayo anakuwa watu wanazungumza. Jambo jingine ambalo lina utata ni kwamba anasema watu wa Maulid wanaitakidi kwamba mtume pale kwenye Maulidi anakwenda sasa hivi hivi. Jamani, watu wa Maulidi hawana itikadi hiyo, sisi hatuna itikadi hiyo. Sisi tunacho katika kitu ambacho natakana mufahamu ambacho kipo kimezungumzwa na maulama ni kwamba roho za watu wema, miili yao imekufa, lakini roho za watu wema zinatembea na zinaweza kuhudhuria majalis kama zile. Hayo si maneno ya watu wa Maulid. Hayo maneno ukirudi katika kitabu cha Ibn Qayyim ukurasa wa 144 kinaitwa Ar-Ruh, utakuta maelezo haya, utayakuta hayo kwamba Imam Malik radhiallahu anhu anasema balaghani anna ar-ruha mursala tadhhabu haythu sha'at, imenifikia habari mimi kwamba roho zimeachiliwa, roho huachiliwa, roho za watu wema zinakuwa zinaenda zinapotaka. Tumefahamiana? Ndio maana wakati mwingine utaona mtu kama anakusemesha kwenye usingizi na nini, utaona kama umemuona mtu kwenye usingizi. Tumefahamiana? Inatokea katika hali hiyo. Salmanul Farisi naye anasema, rudi kwenye kitabu cha Ibn Qayyim utakuta anasema arwahul mu'minina fi barzakh min al-ardi tadhhabu haythu sha'at, roho za waumini katika maisha ya barzakh zinatembea zinapotaka. Kwa hiyo kiufupi hili swala la kwamba anahudhuria kwa mwili wake, lakini sisi tunasema mtume roho yake inaweza kuhudhuria majalis kama zile, lakini ukiashiria roho pia kuwepo kifikra pia, kwa sababu unapomswalia mtume sallallahu alaihi wasallam manake na wewe unashushwa rehma, si ndio? Unaswaliwa na wewe unashushwa rehma mara 10. Tumefahamiana? Kwa hiyo kifupi, watu wanaposimama kwenye maulid wanasimama kwa heshima, na hiyo swala la kusimama kwa heshima nalo ni swala pana ambalo maulama wamelizungumza. Al-Imamu Subki alitajwa mtume mbele yake na yeye akasimama rahimahullah, ni mwanachuoni mkubwa Subki. Alisimama kwa heshima. Sio kwamba watu wakisimama ndo mtume anaingia na mwili wake. Hatuna itikadi hiyo sisi. Ile ni heshima. Lakini tambulikane tu kwamba yapo maelezo kwamba roho za watu wema zinatembea. Kwa hiyo kuhudhuria maana yake zinaweza kuhudhuria. Lakini tunachokiitakidi sisi tunaposimama kwamba tunamheshimisha Mtume sallallahu, tunampa heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili swala la alqiyam lipo, maulama wamelizungumza kwa upana sana, kwa upana wamelizungumza vizuri sana, na ingawa maulama wamekhtalifiana katika hili, lakini wapo maulama walilikubali wakalijuzisha na wamelizungumza kwa hoja madhubuti. Kwa mukhtasar, lengo langu hasa mimi nilikuwa niweke sawa zile porojo ambazo alizozungumza Muhammad Bachu kuhusu Imam Buswiri kwamba eti amefanya ushirikina katika kitabu chake. Tunachokisema kwamba Buswiri hujamfahamu Muhammad Bachu na hajazungumza ushirikina, si mshirikina, na tabia hii ya kuita Waislamu washirikina makafiri, mtu humrejea yeye ule ukafiri hatimaye, na ndio hadithi za Mtume zinavyoonyesha. Kwa kifupi, uchache wa fahamu hupelekea watu kukurupuka, Uchache wa fahamu na maarifa na mtu kuwa hajifahamu yeye daraja yake na kiwango chake humpelekea mtu akafanya au akasema mambo ambayo hayajui wala hayaelewi na kuuliza hataki. Kiufupi, kwa ufupi tu tunamnasihi Muhammad Bachu ambaye sasa hivi anatapatapa. Manake hakuna watu wanaopata tabu kwenye hii ardhi dunia hii kama watu Maansari Sunna. Ansari Sunna wanapata tabu jamani. Nimekutoleeni mifano hapa kina Sheikh Salim Barahiani sasa hivi huko wanaandaliwa mihadhara na kina Sheikh Kasim Mafuta waradiwe. Sheikh Salim Barahiani katunga kitabu chake ni upi Usalafi Jadida. Usalafia Jadida. Imeandaliwa mihadhara huko anajibiwa. Hakuna watu wanaopata tabu kama Ansar Sunna. Kwa sababu sasa hivi wametiwa katika pote la kwamba nao ni wazushi kama walivyo wazushi hao masufi kwa hizo itikadi za masalafu wanaposema. Ndio hiyo tunayosema aljazao min jinsi al-amal. Ukifanya hili na wewe utafanyiwa lile lile. Kwa hiyo walitukana sana Ansar Sunna, sasa hivi wanatukana zamu yao. Wanapapatika, hawajui wako wapi. Ndio unamuona huyu kakurupuka anatukana na yeye keshaambiwa barobaro, hajielewi, balehe inamsumbua, mzushi ajihurumie, aende akasome. Na hiyo ndo faida ya kutukana, na wewe utatukana. Na hao masalafi wanaoendelea kutukana, basi na watukane, nao watakuja watu hata watukana. Lakini sisi tunampa nasaha. Lengo kubwa hapa nampa nasaha Muhammad Bachu kwamba hii tabia aiache, na hii tabia si nzuri. Jambo kwa hujalielewa ulizia, na jambo ukiliona kwa kweli haliko sawa, zungumza kwa uslubu wa hekima, zungumza kwa busara na watu watakuelewa. Lakini hivi tu makelele, yani si hatuna tunachoathirika chochote. Mwakani tutafanya tena maulidi, atakuja tena tabweka we, tutafanya tena maulidi. Kwa sababu unaposimama ukabweka baba makelele, yani watu wanakuona kama hamnazo. Watu wenye maarifa ukizungumza nao kimaarifa, watu maulama ukizungumza nao kimaarifa wanakuelewa. Lakini ukianza kuwatukana mwanzo, wewe mtu gani utakayemtukana mwanzo alafu akakufahamu? Hata hao mashia wanamtukana mtu, wanaotukana masahaba wa Mtume, ndio uanze tu na wao kuwatukana mwanzo. Kwanza wafahamishe vizuri. Kwa sasa na sisi sasa hivi huyu bwana tukiwa tunamjibu kama hivi, itabidi na sisi baadhi ya wakati tutumie lugha ngumu kwake. Tutumie lugha ngumu kwa sababu tumeshampa nasaha hapo kabla na hajafahamu, haelewi. Kwa ufike wakati tumpe lugha ambazo zitastahiki na akili zake. Kwa sababu mtu akishakuwa na akili nzuri mpe maneno mazuri. Lakini ukishamwona huyu akili zake nusu nusu, basi nawe mpe maneno saizi ya akili yake. Kwa utafika wakati sasa hivi tutampa lugha ngumu ngumu kwa mujibu wa saizi ya akili yake. Ingawa kwa akili za huyu bwana habari hana. Yeye ataendelea hivyo kurukaruka na. Kwa hiyo sisi tunasema aendelee kutapatapa na aendelee kutapatapa na watu huko, mawahabi wenzake, masalafi wanamshambulia na wanamuita mtu wa bid'a. Kama yeye anarukaruka huku anataka kujisafisha kwenye jamii, kuelekeza madongo yake kwa masufi kwamba eti masufi watu wa bid'a, basi na yeye asikilize, na yeye ni mtu wa bid'a, anahesabu nani mtu wa bid'a kweli. Hakuna usunna mmoja walionao Ansari Sunna, ni watu wa bid'a tu. Hapa zamani watu walikuwa wanasema manake watu maulidi hayafai, mtu halafu anaenda jitimai, shekhe mkali, maulidi hayafai, halafu anaenda jitimai. Sasa ndio unafanya nini? Mashindano ya Qur'an, sasa ndio unafanya nini? Hivyo vimefanywa na Mtume? Yaani hamna kitu, sijui makongamano, sijui maredio, ma TV na nini, uzushi mtupu, mambo kibao. Kwa kiufupi hamna kwamba sijui watu wa bid'a nani, hamna kitu. Yaani hizi ni bwabwaja bwabwaja tu raha ambazo watu wanatakiwa wasi. Kwa hiyo haya maneno ya kwamba Buuswiri kazungumza ushirikina ni maneno ambayo Waislamu wanatakiwa wasiyazingatie, badala yake wakamate maneno ya Muqbil al-Hadi kwa mtu kama huyu unayemuona anakufurisha watu, basi huzingatiwa kalbu min kilabi nari, habari ishamaliza, na hapo inakuwa hakuna jambo la maana. Nadhani imetosha insha Allahu Taala. Tumuache aendelee kuzungumza na kutukana, aendelee kutukana, andae clip 10 20 atukane, alafu sisi tunaweza tukamnasihi kidogo au tukamnyamazia kimya, na hiyo ndo kawaida yetu. Tunaweza kumnasihi au tukamnyamazia kimya, kwa sababu tushamjua. Usibishane na mtu mpuuzi, utatumia nguvu nyingi alafu hakuna kinachofanyika. Lakini kuyazima maulidi au kudhani watu wakamfata yeye, hizo ni fikra, hiyo ni ndoto. Yani ni sawa sawa na kuwekea kuzuia kimbunga kwa mabua, jambo ambalo ni haliwezekani.
Yani ni kujisumbua tu. Nadhani kwa haya machache yanatosha. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.